Ikiwa ni mwaka wa fedha 2020-2021, leo baraza la madiwani manispaa ya Ilemela limekaa kujadili rasimu ya mipango ya bajeti kutokana na idadi kubwa ya uandikishaji wa wanafunzi wanaoanza elimu ya msingi pamoja na wale wanaoingia kidato cha kwanza kuwa kubwa. Halmashauri ya manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza imewasilisha rasimu ya mipango ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2020-2021, rasimu ambayo ina lengo la kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa madarasa na nyumba za walimu. Akizungumza baada ya kikao cha baraza la madiwani, kaimu mkurugenzi wa manispaa hiyo ya Ilemela, Shukrani Kiando, amesema idadi kubwa ya wanafunzi wanaoanza elimu ya msingi pamoja na wale wanaoingia kidato cha kwanza imeongezeka tofauti na mwaka jana.
Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela ina upungufu wa madarasa, na hii inatokana na nia njema ya Mheshimiwa Rais ya elimu bila malipo. Wananchi wameitikia kwa hali ya juu kwa kuleta watoto katika mashule yetu, kitu ambacho ni kizuri na kinaboresha elimu nchini kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Halmashauri peke yake kwa kushirikiana na wadau hususan wananchi na Mheshimiwa mbunge, tuna utaratibu wetu kama halmashauri ya Manispaa ya Ilemela ambao tulisharidhiana kwenye baraza la waheshimiwa madiwani. Wananchi wanajenga msingi, Mheshimiwa mbunge anatoa tofali za kujenga madarasa yote ndani ya halmashauri ya wilaya, na mkurugenzi anafanya kazi ya kumalizia kwa maana ya kupaua na kufanya finishing ili darasa liweze kutumika. Kwa mwaka huu wananchi wameandaa misingi iko 82 mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, lakini pia maboma ambayo wamekamilisha yako 33 na halmashauri tayari imeshapeleka fedha zote kwa ajili ya kukamilisha maboma 33. Lakini pia halmashauri imejipanga kwa maboma yoyote yanayokamilika, fedha zinapelekwa kwa muda. Hizo fedha tunazipeleka kwenye shule husika ili kamati ya shule kwa kushirikiana na ofisi ya kata kwa maana ODC wanatakiwa kusimamia majengo hayo yakamilike kwa wakati, na tulishawaita tukawapa hayo maelekezo katika vikao. Kwa mantiki hiyo, tunatarajia hii misingi kuikamilisha ndani ya wakati. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuendana na kasi ya elimu bila malipo. Madarasa yanajengwa, wanafunzi wanakaa darasani. Kwa hiyo kwa halmashauri ya manispaa ya Ilemela tumejipanga namna hiyo kuhusiana na madarasa.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela Mheshimiwa Renatus Mulunga amepongeza bajeti hiyo kutokana na changamoto kubwa ya upungufu wa vyumba vya madarasa pamoja na nyumba za walimu.
Bajeti hii naipongeza kwa sababu gani? Imeanzishwa kupitia idara zote zinazohusika zote katika halmashauri kwa utaratibu, na ikapitia kila kamati husika inayotakiwa: kamati ya huduma, kamati ya mkwimi, kamati ya mpango, kamati ya fedha ambayo inaangalia trend ya mwenendo wa halmashauri kwa kila mwezi. Imejiridhisha hatima yake, vyama vya siasa vikapitia kama ilivyo utaratibu, na leo ni full council na ndio kikao cha mwisho kikubwa chenye kutoa maamuzi. Sura iko namna hiyo, budget tumeipitisha bila utata wa aina yote, na naamini manispaa yetu ya Ilemela tutaisimamia kama tulivyoipitisha kupitia taratibu zetu.
Nao madiwani kutoka kata za manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza wakaeleza changamoto mbalimbali zinazowakumba wanafunzi pamoja na walimu.
Nashukuru wananchi wangu wa kata ya Shibula kwa kunipa dhamana ya miaka 5, kwa sababu tuliokubaliana na tulioahidiana kwenye ilani ya uchaguzi wa CCM ndio ambao tunayatekeleza. Hususan kata yangu ilikuwa ya Shibula ni kata mpya ambapo imetoka Bugogwa ikaja Shibula, lakini katika kwa misingi ya kimaendeleo Shibula imepiga hatua sana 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 kwa hii miaka 5 naenda kumalizia, kwa sababu ukiangalia miundombinu, nimejenga zahanati, nimejenga shule, madarasa, tumeleta maji, tumepima viwanja upimaji shirikishi, yani ambazo kero kubwa zilikuwa zikiwagusa wananchi ndizo tulizopambana nazo na kuzitatua. Na sasa hivi tunajenga shule mpya ya msingi. Kwa hiyo naambia wananchi wangu endelee kuwa na imani na mimi, na mimi niko pamoja na wenyewe na wala sitawaangusha sana, kwa sababu niliahidi nitatekeleza na naendelea kuyatekeleza yale tuliyokubaliana ya kimsingi.
Kwa kifupi, kulingana na rasimu ya leo ya bajeti ni nzuri, imeandaliwa vizuri na inaeleweka. Na katika rasimu ya leo, mimi kama diwani wa viti maalum naweza nikajiita ni diwani wa wanawake. Kwanza katika bajeti yetu tumethibitishiwa na tumehakikishiwa 10% ya vijana, wamama na walemavu inatengwa kwa wakati na itatoka kwa wakati. Lakini pia siku zote palipo na mwanamke hakijawahi kuharibika kitu. Tunaipongeza halmashauri na jimbo hili kwa kuwa na mbunge mwanamama mchapakazi ambaye kazi zake tunaziamini. Na pia katika ufaulu mkubwa sana wa watoto kwenda form 1 tunamshukuru sana mbunge, na tangu ameingia kwenye madaraka amekuwa akifanya hivi. Wazazi au wananchi tunajenga msingi, mbunge analeta matofali, halmashauri inapaua na kufanya finishing. Kwa kweli kulingana na wanawake sasa hivi tumeamua kutoka. Ninakuhakikishia 2020 mwezi wa 10 au mwezi wa 12 wakina mama watakuwa ni wengi sana watakokuwa wamezikamata kata kwa kusimama katika kugombea, kwa sababu siku zote wanawake tunaweza, na alipo mama hakuna kitu ambacho kimewahi kuharibika. Wanawake kwanza tunapata nguvu kwa sababu wanaume mnatusapoti na wananchi wanatukubali, kwa sababu zamani wanawake walikuwa ni wachache katika uongozi, kwa sababu mila na desturi zilikuwa zimetubana kwamba mwanamke siku zote hawezi kuwa kiongozi. Nikiwa ndani ya familia kama mama natekeleza majukumu yangu ya kama mama, nikirudi kwenye uongozi nasimama kama kiongozi.
Kulingana na changamoto hizo zinazoikabili halmashauri hiyo ya Ilemela, kupitia baraza hilo limepitisha kiasi cha shilingi bilioni 78.8 ili kuanza utatuzi wa changamoto hizo. Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.